Taarifa ambayo nimepenyezewa hapa kutokea kwenye chumba chetu cha habari na zimevuja ni kutoka kwa Waarabu wa Pyramids Football Club ambao kumbe wanaogopa na wanamhofia sana mshambuliaji ambaye anatajwa kwamba atakuja kuwa hatari sana kwenye kikosi cha Young Africans, Mganda Juma Balinya, lakini pia Mkongomani mwingine ametajwa kwenye orodha hiyo ya wachezaji ambao Pyramids kumbe wanawahofia, japokuwa wanajifanya kwamba wao ni wakubwa ama ni matajiri, kumbe wanatishia nyau. Karibu sana, ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi na ripoti mbalimbali na mastori yote ya town ya kimichezo kwa urahisi zaidi kwa kusubscribe, na baada ya hapo basi utakuwa miongoni mwa mwanafamilia na mtu ambaye utafikiwa kwa urahisi zaidi na taarifa hizi ama ripoti zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kuzichapisha kupitia Voice Kitaa TV. Wapinzani wa Young Africans katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika, nazungumzia Pyramids ambao tayari wako pale jijini Mwanza, huku kocha wao mkuu Sebastian Desabre anasema kwamba anawafahamu vizuri Young Africans hususani kwa baadhi ya nyota ambao wanapatikana kwenye kikosi hicho cha Jangwani ambacho kinatajwa huenda kikaja kuwa kikosi tishio kadri ambavyo kinaendelea kucheza michezo mingi ambayo wanaicheza, na sababu pia ambayo imekuwa ikitajwa kwamba kwa sababu wachezaji wengi ambao kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans ni wageni ama ni wapya, hivyo wanahitaji muda kwa ajili ya kuweza kuzoeana zaidi, lakini wanaonekana kwamba watakuja kufanya makubwa kwenye kikosi hicho cha kwanza. Sebastian Desabre anasema kwamba Papi Kabamba Shishimbi Mkongomani pamoja na Juma Balinya ndio wachezaji tishio ambao anawaogopa na anawahofia sana kwenye kikosi hicho cha Jangwani, na amezungumza mara baada ya kuwasili hapa nchini Tanzania. Anamzungumzia kocha mkuu wa kikosi cha Pyramids Football Club, na anasema kwamba wamekuja kushindana na kusaka ushindi na wanaamini mchezo hautakuwa rahisi. Amenukuliwa akisema hivi, japokuwa alikuwa akizungumza lugha ambayo kidogo inahitaji tafasiri, lakini tafasiri yake ni kwamba anasema nawajua Yanga vizuri, wakiwamo wachezaji wake kama yule nahodha Shishimbi pamoja na Juma Balinya. Anasema kwamba na ninawajua ni wazuri na mechi itakuwa ngumu na itakuwa tunataka ushindi. Amesikika akinukuliwa kocha Sebastian Desabre, kocha mkuu wa Pyramids Football Club. Kwa hiyo Sebastian Desabre amewa mention ama anawataja Papi Kabamba Shishimbi nahodha kapteni huyu, lakini pia Juma Balinya miongoni mwa wachezaji ambao wanapatikana kwenye kikosi cha Young Africans, na anasema kwamba ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo hata wao pia kumbe tayari wanaifuatilia Young Africans, na taarifa ambazo tunazo ni kwamba Pyramids Football Club walitanguliza baadhi ya watu ambao walienda kuifuatilia Young Africans pale CCM Kirumba ilipokuwa ikicheza mechi hizi kadhaa. Kwa hiyo kuna watu ambao tayari walishakwisha kutangulia kwa ajili ya kuja kutazama, lakini pia kusoma mbinu. Sasa hii unaweza kusema kwamba ni issue ambayo inakuwa sasa ni ya kujificha, ni watu ambao huwezi kuwafahamu ama ni watu ambao hawatambuliki kiurahisi, lakini iko hivyo, lazima waagizwe watu kwa ajili ya kwenda kufanya ka uchunguzi fulani hivi na kuweza kuwafahamu watu wa aina gani ambao wanaenda kukutana nao. Lakini hiki ni kitu cha kujifunza. Tunaona hata kwenye michuano mbalimbali, hata timu kubwa zimekuwa zikifanya hivyo. Baadhi ya watu wamekuwa wakiagizwa kwenda kufuatilia mchezo fulani, ama watu wanapokuwa wanacheza wakiwa wanajua kabisa kwamba wataenda kukutana nao hao watu kipindi cha karibuni. Kwa hiyo hata timu zetu pia za hapa nyumbani nchini Tanzania zinatakiwa kuweza kujifunza kuhusiana na hilo na kupeleka baadhi ya watu ambao watakuwa wanaenda kusoma mbinu ama kusoma baadhi ya vitu ambavyo wapinzani wao watakuwa wanavifanya mapema kabla ya siku yenyewe ya mchezo. Nafikiri inafanyika hivyo, lakini haijawa mara nyingi ama mara zote. Kwa hiyo timu zinatakiwa ziwe na wawakilishi ambao watakuwa wanaagizwa kwa siri kwa ajili ya kuweza kufanya zoezi Hilo. Mimi nafahamu utakuwa na maoni ama na chochote ambacho ungependa kuweza kushare na mimi kwenye mastori haya ya tauni, hasa kwenye upande wa kimichezo. Nikwambie kwamba ni ruksa yaandike, halafu nitayapitia. Mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine pia wa karibu, mwambie kwamba ajiunge kupitia Voice Kitaa TV kwa ku subscribe, na baada ya hapo atakuwa mwanafamilia na atakuwa anafikiwa na ripoti zote kila tu ambapo zinakuwa zimetokea. Asante na endelea kuifuatilia Voice Kitaa TV, na asante pia kwa kuiamini na kuichagua. Nakutakia wakati mwema.